Wakazi wa Katelembu huko Machakos wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa na magenge ya wahalifu baada ya kijana mmoja mfanyakazi wa nyumbani kuuawa na wahuni wiki iliyopita. Wakazi hao wanasema magenge ya wezi yanaletwa kwa malori ya kubeba mchanga usiku na kuwaibia. Naibu kamanda polisi wa kaunti ndogo ya Machakos, Kwemboi Kimutai, ameahidi kuimarisha usalama na kuhakikisha kuwa magenge ya wahalifu yanakamatwa mara moja.
We put in place security mechanisms to ensure that the people of this area are protected. We've held a baraza with the members of this community, and they have resolved that we activate the community policing forums and Nyumba Kumi initiatives to be active so that to deal with these emerging crime trends in this area.
On issues of the people who are staying here. Hapa tunafaa kupika msasa, ni nani anaishi hapa and anafanya nini and who rents this house. Hiyo ndio kimuhimu, na tukimaliza hiyo, I want to assure you security will be well guaranteed in this area.
OCPD ametuahidi ya kwamba from today watakuwa wanatuma askari wanazunguka huko kwa villages. Then wametuahidi tutaongezewa police station huku.
Kuna miradi kadhaa kadhaa, mambo kadhaa kadhaa tumeongea kuhusu vile tuta the situation, and we are now forming the activating, or we are activating our community policing pamoja na nyumba kumi. So if going forward, we think we are going to be able to curb that insecurity, and we pray to God that all be done.